Kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services imeanza rasmi ziara ya wiki 5 kote nchini almaarufu Safaricom Sambaza Furaha kusherehekea miaka 24 tangu ilipoanza kutoa huduma zake humu nchini. Siku ya Jumatatu ambayo ni leo, msafara huo ulianzia eneo la Narok kisha kuelekea Mulot, Longisa, Bomet, Silibwet, Kapkwen, Chebole na kufikia kilele chake katika eneo la Kaplong. Tunaungana naye Willy Lusige atuarifu zaidi. Naam, Willy Lusige, tuarifu ni yapi yanayoendelea?
Tupo hapa mbashara katika eneo la Mulot katika kaunti ya Bomet, ambapo huu ni msafara wa Safaricom kuweza kutembea na kusambaza furaha kipindi hiki ambacho ni msimu wa Krismasi, na pia kampuni hii ya teknolojia nchini inasherehekea miaka 24 tangu kuanza kutoa huduma zake hapa nchini. Kwa hivyo nyuma yangu kama unavyoona, hili ni soko la Mulot ambalo lipo kwenye mpaka wa kaunti ya Nandi na kaunti ya Narok kumradhi, na kaunti ya Bomet, ambapo hapa Safaricom pamoja na Royal Media wameweza kufika kuweza kuwafahamisha wakazi wa eneo hili kuhusu huduma ambazo Safaricom imekuwa ikitoa kwenye kipindi hicho cha miaka 24 iliyopita, na pia baadhi ya huduma ambazo sasa wanaendelea kutoa na ni kipi ambacho wameweza kuboresha. Na kando na hayo pia wanaofika hapa wanatuzwa zawadi tofauti tofauti, kwa sababu ni msimu wa Krismasi, ni mwisho wa mwaka. Safaricom ikiweza kurejesha mkono wake kwa wateja wake na kuweza kuwafahamisha labda ni huduma gani wanatoa na labda ni zawadi gani ambazo watakuwa wanajishindia. Kumbuka huu ni msafara ambao utakuwa unakwenda kwa majuma matano, ikiwa leo ndo mwanzo wa safari hii ambayo imeanzia katika eneo la Bonde la Ufa. Asubuhi tulikuwa yale maeneo ya Narok ambapo mamia ya mashabiki pamoja na wafuasi wa Safaricom wameweza kujishindia zawadi tofauti tofauti. Sasa hivi tumeingia katika kaunti ya Bomet hapa katika mji ama hili soko la Mulot, alafu baadaye tutakuwa tunafululiza tukiweza kuendelea na hayo 9, 10. Pia tunataka kuzungumza na baadhi ya wale ambao wameweza kufika hapa, labda wameweza kujishindia nini na labda ujumbe wao ikiwa ndio tunaingia msimu wa Krismasi, je, ni upi? Bingwa, na kuomba usogee hapa karibu tuweze kufahamishana mengi kwa undani. Tuanze na jina lako, labda unaitwa nani? Naona umevaa shati safi imeandikwa sambaza furaha hii Krismasi Safaricom. Labda utuambie umeweza kujishindia vipi tishati hii na labda ni kitu gani kingine ambacho umeweza kutuzwa. Tuanze na jina.
Asante sana kwa majina ni Hilary Ngeno.
Unafanya nini Ngeno huku eneo la Mulot?
Mimi ni customer wa Safaricom, mimi ni mwalimu, nimekuwa nikihudumu katika Safaricom kwa kusaidia customers kufanya replacement ya SIM cards na kuactivate M-Pesa na vitu mingi, huduma za M-Pesa, Safaricom. Nimesaidia customer sana. Nimefurahi sana kwa Safaricom kutukumbuka baada ya miaka 24 ya huduma zao.
Labda ujumbe wako kwa watazamaji ambao labda msafara huu utakuwa unapita maeneo ambayo yako karibu na kwao, wajitokeze na watarajie nini?
Okay, natarajia pia kwa Safaricom na customers wengine waendelee kufurahia huduma za Safaricom na kuendelea kwa kazi zao vizuri, wafanye vizuri kutumia. Nawaambia pia tuko na Safaricom iko na offers mingi baada ya kufanya renovation kwa siku 3. Tumeona mabadiliko, speed ya internet imeongezeka na mambo ya kusambaza pesa kwa M-Pesa imerahisishwa. Pesa ukituma kwa wrong numbers unaweza zirudisha haraka. So tunafurahia Safaricom na waambia customers wasistuke, kila kitu inaendelea kushughulikiwa kukiwa na mahali penye kuna shida. Tunafurahi sana.
Labda we ni mkazi asili wa huku,
Mimi ni mkazi wa Bomet upande wa Mulot.
Labda kwa lugha ya mama ukiwaambia waweze kujitokeza sekunde 30 tu.
Alenchini kabisa kobwa en chong'indo akocham tuguk alak tugul che koyob Safaricom amun Safaricom koribe customaek kabisa, mami kiy nechelewani age tugul akot network komi sawa.
Kongoi kabisa, asante sana bingwa, tunakutakia kila laheri. Wacha tuzungumze na mwingine hapa. Dada, sogea hapa karibu kwa sekunde 30. Tuanze na jina na utuambie mbona leo umefika hapa.
Mimi naitwa Muthoni, nafanya kazi na hii kampuni ya Safaricom.
Labda leo mbona mmefika hapa Mulot kwa manufaa ya watazamaji wetu?
Tumefika hapa Mulot kusambaza furaha kwa sababu tunaingia hii msimu ya Krismasi na tunataka kutumbuiza wateja wetu wa Safaricom na tuwaletee furaha. Kuna mambo mengi ambayo tutafanya. Kama waleo tumekuja, tuna kuku, kuna mbuzi, kuna zawadi mingi zitapeanwa na tunafanya vitu mingi hii wiki hii upande ya Rift Region. Tutakuwa na medical camp ambayo itafanyika Kericho. Na pia tutakuwa na tunafungua duka, zile duka tunaita za franchise, yaani tunaleta huduma ya Safaricom karibu na wateja wetu. Tunafungua duka moja pale Bomet, ndio watu wasikuwe wanaenda mbali sana kutafuta huduma za Safaricom. Na tukimaliza hapo, tukifika Jumamosi tutakuwa na ile function ya vijana tunaita S-Hook. Kutakuwa na function ya S-Hook pale Nakuru, na tunaomba vijana wote waweze kwenda pale Nakuru watumbuizwe pia na wale wenye wanafanya S-Hook.
Usikose kuniekea kuku, lakini kabla ni kuruhusu uende, tunajua kama hili eneo la Mulot limekuwa na mambo mengi sana ya utapeli wa mtandaoni, fraud. Labda pia mnawaelimisha wakazi wa eneo hili ni vipi wanaweza kujikinga dhidi ya hayo?
Kabla umefanya chochote kwa simu yako, ni vizuri kujiuliza kama ile ambayo unafanya, ile ambayo umeambiwa ufanye ni kitu ambayo ulikuwa unafaa kufanya. Na kama hiyo mambo unasikia ni kama si ya ukweli, jiulize mara mbili kabla ufanye. Na unajua bahati mbaya pia hufanyika. Ukijikuta kwa bahati mbaya, tunaambia wateja wetu watume SMS kwa nambari 333, kwa Kiingereza 333. Wakituma SMS tutashika hizo details na tutajaribu kuwasaidia. Lakini cha muhimu ni customer kujiuliza ile ambayo naambiwa ni ukweli ama ni mambo tu hivi. Mtu akikwambia tuma pesa ya dharura, ni mtu unajua, ni mtu mlikuwa mmeagana, ama ni unajua ni mtu tu amekwambia tuma pesa. So ni vizuri mtu kujiuliza ni ukweli ama si ukweli. Hiyo ndio kitu ya kwanza ya kujikinga. Sasa
Tukimalizia, labda kwa manufaa ya watazamaji wetu, tuko hapa Mulot, labda tukitoka hapa tunaenda wapi na wapi kabla siku ikamilike?
tukitoka hapa Mulot tutaenda Bomet, tutaendelea tu na hii barabara vile imeenda, tuende Bomet, tukitoka Bomet tuende hivyo Kaplong, turudi hivyo hadi tumalizie Kericho. Alafu kesho tuanzie Kericho na tufanye mambo mengi sana. Hii sherehe yote itatimizia pale Nakuru over the weekend.
Tuendelee kusambaza furaha.
Tusambaze furaha kabisa, na tunashukuru wateja wetu wa Safaricom kwa kuendelea kukaa na sisi. Asante.
Asante sana. Kama alivyosema dada hapo, msafara bado unaendelea. Tuko hapa katika eneo la Mulot, ndo tumeingia kaunti ya Bomet, lakini baada ya hapa tutakuwa tunafululiza moja kwa moja hadi Kaplong, tukiendelea hadi Bomet. Ni msafara ambao utakuwa unapiga juma nzima katika eneo hili la bonde la Ufa. Tulianzia Narok, tuko Bomet, tutaendelea hivyo na mwisho wa juma, siku ya Jumapili, kilele chake kitakuwa katika mji wa Nakuru. Na tutakuwa tunawafahamisha watazamaji wetu kule ambako tutakuwa tunapitia, kipi watarajie. Kile tu tunachowaomba ni kuendelea kukaa ange kwenye runinga ya Citizen tuweze kusambaza furaha pamoja msimu huu wa Krismasi.
Asante sana Willy.
Moja msimu huu wa Krismasi.
Asante sana Willy Lusige huyo akiripoti. Kwingineko ni kwamba wakulima katika kaunti ya Murang'a wamepongeza ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Murang'a na kampuni ya uuzaji pombe ya EABL kwa kupiga jeki wakulima wa mtama. Wakulima hao wameweka mkataba na kampuni ya EABL kununua mazao yao kwa bei ya kuridhisha ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Wakulima hao wanasema kuwa wamekuwa wakikandamizwa na madalali. Aidha, wanasema kuwa wamepata mafunzo na mbegu kutoka kwa shirika la Carlo ili kuimarisha mazao yao.
Nona mũhĩa ũyũ tũũhande thĩinĩ wake wa ithaka.
County government imeshikania na EABL, wameweza kutupea price ambayo ni mzuri sana ya 48 shillings per kg. Hii sorghum yenye tunawauzia, pia wao wanataka bado tuwauzie an organic product, kwa sababu hii sorghum wanaitumia kuitengeneza pombe ambayo inafaa.
Si kama pombe ambazo zimekuwa huku, na ndio maana unaona hawa wamama wako hapa, tumeshikania na wao tupande sorghum kwa wingi, ndio tukue na sorghum mingi kama inavyowezekana, tuweze kuondoa hizi pombe mbaya kama chang'aa na nini zenye hazifai, zenye zinamaliza wanaume na vijana wetu.